E bana, mambo vipi, mambo vipi Tanzania, mambo vipi ladies and gentlemen, it's another time ambayo tunakutana tena on the Blue Monday, time nyingine ya kuweza kudondoka na mastori ambayo yamechukua headline kupitia social network. E bana, kubwa hasa siku ya leo, siku ya Blue Monday ni kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy. Unajua Rayvanny alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao waliweza kufanya high performance japo haikufika mpaka mwisho siku ya tarehe 30 ya Tumewasha na Tigo ya Wasafi ambayo ilifanyika Mkapa Stadium. Rayvanny aliweza kupata hitilafu ya mguu, kiuno pamoja na kichwa kutokana na taarifa ambazo ziliweza kutufikia baada ya tukio lile kutokea siku wakati ana perform ngoma ya Ngongingo ambayo ameshirikishwa na nani huyu mshikaji Baba Levo.
Baba Levo. Yes.
Yes, ngoma ambayo ameshirikishwa na Baba Levo. Then final tukaja kuona kwamba Rayvanny yupo kwenye shida kutokana na taarifa ambazo tulikuwa tumezipata kupitia vyanzo vya karibu. Moja chanzo hicho ilikuwa ni DiamondPlatnumz ambaye aliweza kupost kupitia Insta page yake, ambaye aliweza kututonya kwamba hata after party wameweza kuicancel kutokana na matatizo ambayo Rayvanny alikuwa ameyapata. So cha ajabu na cha kushtukiza ni kwamba kuna taarifa zingine ambazo zimetujia hivi karibuni kumhusu Rayvanny Vanny Boy, na ujue kwamba mshikaji tayari ameshaachia ile album yake ya Sound of Africa, right? Sound from Africa au Africa?
Yes. Ni Sound from Africa.
Sound from Africa ameachia, ambayo moja ya watu ambao wako ndani ya album ya Vanny Boy. Huwezi acha kumtaja DiamondPlatnumz, huwezi kuacha kumtaja Jah Prayzah, huwezi acha kuwataja wasanii wengine wakubwa akiwemo Mbosso ambaye pia alikuwa ni mshikaji ambaye ameonyesha love sana na ndio mmoja kati ya chanzo ambacho kimeendelea kutupa taarifa ya namna ya hali ya Rayvanny ambavyo inaendelea mpaka muda huu. Nadhani anakuwa ni miongoni mwa watu ambao ulishapita na kuweza kuangalia namna gani ambavyo ile issue ya juzi ilivyochukua headline na leo tunaona kitu kingine cha kitofauti kutoka kwa Rayvanny Vanny Boy. Unazungumzia hii issue ambayo imetokea
Of course ni issue ambayo wengi tulitarajia kwamba itakuja kuwa, kwa sababu kama jana uliweza kutufuatilia hapo kwenye post ambayo tuliposti, tulijaribu kufanya uchambuzi kuona kwamba nini hasa kilichojiri pale jukwani baada ya Rayvanny kuwa amedondoka chini, na comments zilikuwa ni nyingi sana. Wapo ambao walionekana kama design fulani kutokubaliana na situation ile kwamba pengine yaweza kuwa ilikuwa inatengenezwa kiki, maana mazingira ya yeye kudondoka yalikuwa design fulani kama kuna mtu alikuja kama akamgusa hivi kumshtua, alafu baada ya hapo, baada ya kama sekunde kadhaa mbele akawa amedondoka, pengine wakasema huyo mtu aliyekuja alimpa taarifa kwamba bro, hebu jiangushe bwana, kusudi story ilizoe kama hivyo. Lakini wapo wengine waliosema ni kweli aliteleza na akadondoka chini, kwa hiyo ni jambo la kumwombea. Pia DiamondPlatnumz baada ya kuwa ameposti kutuambia kwamba tumwombee Rayvanny, lakini kitu cha kustajabisha sasa ni kwamba ni bwana, usiku wa jana kuamkia leo Rayvanny bwana ameonekana yupo studio, walikuwa yeye na Mbosso wakiendelea kurekodi, na acheto mbali kuonekana yupo studio, aliambatanisha na aliposti kupitia kwenye Insta story yake.
Insta status ya
Insta story akatuambia kwamba yani akaandika ni music is my life, kwamba yani mziki ni maisha yake yeye. Kwa hiyo maana kwamba yani kwa maana wakati huo sasa ameonekana yupo studio, lakini mkononi amejifunga, mimi amefungwa gongo. Unajua ile mtu ambapo bandage, gongo la kutembelea Natembelea basi natembelea mkono.
gongo bandage ya bandage, gongo la kutembelea lile nti.
Bwana, yeah, of course ni bandage fulani hivi unavyojua mtu kama umevunjika mkono unafunga bandage fulani kama unavyocheki kwenye picha hapo, ni bandage fulani hivi ambayo inakuwa inakusupport mkono. Lakini yeye baada ya kuambatanisha na caption kwamba music is my life, maana yake ni kwamba haijalishi anapitia maumivu kiasi gani na hawezi kuacha kufanya muziki. Lakini kitu ambacho unaweza ukaona kwa design moja au nyingine kama kilikuwa planned design fulani hivi, kilikuwa planned kusudi kuendelea kutoa kiki fulani hivi, kwa sababu
Yeah, of course, yeah. Kama ilikuwa kiki fulani kwa sababu huwezi mtu kaa jana umepewa taarifa kwamba yupo hoi bin tabani ameumia sijui sehemu ya hapa na pale, alafu jana hiyo hiyo siku tunamwona yuko studio kwa maumivu ya kiasi hicho ambacho Diamond aliweza kuyazungumza kupitia Insta page yake, haikuwa rahisi kwa Rayvanny kuwa studio.
taarifa yeah.
Sasa inaleta taswira ya kushangaza sana kama ni msanii ambaye unafuatiliwa na una followers zaidi ya followers milioni 6 kwenye mtandao wako wa Instagram, lakini vitu ambavyo unavifanya of course ni kiki pengine, lakini haileti logic, haikuwa na sababu ya kuweza kufanya kwenye public kwa kiasi kile. Sasa
Unajua kwenye upande wa music, kwa maana ya music entertainment na entertainment zingine zote, kuna vitu yani kwenye upande wa unavyokuwa unapanga zile marketing strategies zinakuwa zinatofautiana. Kwa hiyo kitu chochote kile, as long as kwamba ni swala ambalo La muda. Kwa lazima utengeneze attention kwa mashabiki zako au watu wanaokufuatilia ili waweze kujua ni kipi hasa unakuja kukifanya. Kwa hiyo upande wa Rayvanny pengine ameona ni sahihi yeye kufanya hivyo ili kusudi watu waweze kuwa attention, maana mpaka unavyozungumza naye muda huu tayari kashaachia ngoma zake zote of course ambazo zipo kwenye album. Unadhani ni zote au ni baadhi?
No, zote
Almost zote kwa tayari zimeshakuachiliwa, zipo tayari kwenye mtandao, amini kwenye digital platform zote ngoma zake zimekuwa released ambazo zipo kwenye hiyo album ya Sound from Africa. Kwa unaweza ukaona kwamba wakati watu wakiendelea kuwa attention kufuatilia hali yake kiafya inaendeleaje, muda huo wanakutana na ngoma hizo kwamba bwana, sio swala la afya, bali ngoma hizi pia zimetoka, zipo mtandaoni, kitu ambacho italeta ile ashki kubwa kutoka watu kusikiliza nini hasa amekiimba. Kwa hiyo ni miongoni mwa strategies ambazo zipo kwenye tasnia hii kusudi uweze kuteka attention ya mashabiki zako ambao wanakufuatilia kwenye kazi ambayo unaifanya.
kwenye kazi zako ambazo unazifanya, lakini mimi binafsi naona kama it's okay, yeah, it's part of making attention kwa watu, lakini huwa pia inatengeneza taswira mbaya sana, kwa sababu tutaanza kuyapokea sasa yale maneno ambayo alikuwa anayasema Mwijaku.
Na
Sasa Mwijaku yeye alisema katika namna ya kuweza kuleta shida kwa mtu kwamba anataka watu kafara namna gani vipi, lakini Rayvanny ameonekana yuko studio. Amepost kipande kifupi ambacho alikuwa anafanya recording na Mbosso. Lakini pia Rayvanny ameonekana yupo na bandage kwenye mkono wake ambao ulipatwa na hitilafu baada ya kudondoka stage. Sasa tunayo mengi ya kuweza kujiuliza kwamba je, aliumia kweli au ndo namna ambavyo watu wanazungumza kama kiki, pengine wakati anaifanya kiki akapata tena akawa amepitiwa moja kwa moja kupata hitilafu ambayo imemsababishia kupata majeraha ya mkono, hatuwezi jua. Lakini kubwa hasa ni kwamba tumefurahi kumuona Rayvanny amerudi, tumefurahi kuona namna ambavyo ameendelea kujitengenezea status yake ikiwa na mazuri na mabaya ndani yake, lakini all in all ni kwamba Rayvanny amesha drop ile album yake ya Sound from Africa ambayo ndani yake kuna wababe wengi kutoka nchi tofauti tofauti. Lakini pia cha kufurahisha zaidi ni kwamba Vanny Boy ni moja kati ya watu ambao ni very decent, unaita very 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 decent, na katika ngoma ambayo imekuwa ni kali na tamu haswa ukiweza kusikiliza kwenye album yake ya Sound from Africa ni ngoma ambayo amefanya na DiamondPlatnumz inaitwa Woza. Bana, ni bonge la dude, yani moja kati ya dude ambalo ni la kubang sana. Hope kwamba utakuwa umepata nafasi ya kuweza kupitia baadhi ya nyimbo mbili tatu ambazo zipo kwenye album ya Sound from Africa, right?
Yeah, of course nyimbo ambazo jamaa ametulia sana kiuhalisia, maana Rayvanny bwana amefanya kitu ambacho alistahili kukifanya kwenye ngoma hizo, maana nyingi ni kali sana ukilinganisha na wasanii ambao ameweza kuwashirikisha. Maana kuna wasanii pengine ambao walikuwa wamepotea kabisa kwenye game, lakini pia ameweza kuwarudisha, mfano kama Linex, ni msanii ambaye watu wengi walikuwa wanamfuatilia kipindi hicho, lakini alikuwa akapotea. Lakini ndani ya ngoma hii inaonekana yupo na ngoma yao ya Waongo, naye pia akafanya vizuri sana kutuaminisha kwamba ni watu ambao wanafahamu. Lakini pia ukiangalia kuna wasanii wengi wengi of course wametoka sehemu mbalimbali za nchi ya Afrika, akiwemo kama Innoss'B, akiwemo kama Jimzy, wasanii wengi sana, akiwemo kama pia hawa jamaa Jani Preza kutoka pande za Zimbabwe, akiwemo kina Zlatan Ibile. Kwa hiyo ni kashirikiana wasanii wengi sana. Hii ni kuonyesha kwamba muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania unazidi kukua na kuvuka mipaka, na pengine huu mwaka utegemea mapinduzi makubwa sana, maana kila msanii tumemsikiliza akiongelea swala zima la kuachia album kwa mwaka huu. Kwa hiyo kwa ambaye ametufungulia mwaka huu tayari Rayvanny kashatufungulia mwaka. Kwa hiyo tusubiri muda mchache, maana Diamond pia ametuahidi kwamba ndani ya mwaka huu, amini mwaka huu 2021 lazima aachilie album yake mpya ili kusudi uweze kupambana kwenda kuchukua tuzo ya Grammy. Lakini pia wasanii wengine wengi wamezungumza kwamba wataachia album hivi karibuni. Kwa hiyo tuendelee kusikiliza tuone nini hasa watakuja kufanya. Anyway, wewe kama mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa Bongo Live TV, wewe naamini kabisa una maoni yako kuhusiana na hili. Kwa hiyo kabla hujaondoka, gonga like hapo chini, lakini pia dropisha comment yako na kama ni mara yako ya kwanza kutembelea Bongo Live TV, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama ya maandishi mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, kisha baada ya kuibonyeza itatokea alama ya kengele, na ibonyeze mara moja, halafu turn on all notifications, na kwa kufanya hivyo utakuwa tayari kabisa umejiunga na familia ya Bongo Live TV na kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata update kila tunapokupostia video yetu mpya. Bwana, hii ni Bongo Live TV, ulikuwa na mimi Avocado pamoja na Tino. Mpaka wakati mwingine,